Jamani, nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo?
Amina. Hatujambo.
Habari za mchana?
Njema.
Familia zenu hazijambo?
Hawajambo.
Karibuni sana tuweze kujifunza neno la Mungu kupitia masomo ya afya. Jana tulikuwa na somo zuri, somo ambalo lilisema itambue afya yako. Itambue afya yako. Na fungu ambalo tuliweza kujifunza kutoka katika Biblia lilikuwa ni fungu la Mathayo 11, Mathayo sura ya 11 na fungu lile la 28 ambalo linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hilo ndilo fungu letu ambalo jana lilibeba masomo yetu ya afya. Tukajifunza somo ambalo lilisema itambue afya yako, na tukajiuliza swali kwamba afya ni nini? Tukaona jibu kwamba afya ni hali ya mtu kuwa mtimilifu kimwili, kiakili, kiroho pamoja na kijamii. Afya ni hali ya maisha ya mtu kuwa mtimilifu kimwili, kiakili, kiroho pamoja na kijamii. Na kazia hivi kwa sababu nimeona sura mpya ambazo jana hazikuwepo. Kwa hiyo ili tusiweze kuacha, basi nimekumbushia hilo somo la jana. Na tukaona kwamba ili tuweze kuwa na afya iliyo bora au afya njema, kuna kanuni ambazo tunatakiwa kuzingatia au kuzifata ili tuweze kuwa na afya iliyo bora. Kwa hiyo tukajifunza kanuni 12 ambazo hizo tukizizingatia na kuzifata, basi tunakuwa na afya iliyo bora, kwa sababu tunapozikiuka au kutokuzifata tunapata matatizo makubwa ya magonjwa. Basi na magonjwa yanapotuandama tunakuwa wadhaifu, taifa linakosa nguvu kazi, lakini familia inakosa nguvu kazi, na kanisa au misikiti pia inakosa waumini wenye nguvu wa kuweza kulisaidia taifa, kanisa pamoja na familia. Leo tunalo somo zuri sana. Mwenyekiti wangu utatusomea katika kitabu cha Biblia, kitabu kile cha Hosea fungu la 4 na sura ya 4 na mstari ule wa 6.
Hosea
Hosea 4 fungu la 6.
4 fungu la 6 linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haleluya.
Amen.
Jamani, hiyo ni habari njema. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Leo tunajifunza somo ambalo linasema sababu za ukiukwaji wa kanuni za afya. Sababu za ukiukwaji wa kanuni za afya. Ni sababu gani? Zipo sababu 5 tutaenda kujifunza. Ni sababu gani ambazo zinapelekea sisi wanadamu kuweza kukiuka kanuni za afya? Neno la Mungu au maandiko matakatifu yametuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sababu mojawapo Inayotufanya sisi wanadamu kuweza kukiuka kanuni za afya, sababu mojawapo ni ujinga. Sababu mojawapo ni ujinga au kutokufahamu au kutokuelimika. Oh, kumbe kama mtu hufahamu jambo fulani kwamba nikifanya hivi nitaepuka hili, kama hulifahamu basi tunakuwa wajinga katika hilo au tunakuwa hatujaelimika katika hilo. Kwa hiyo sababu namba moja ni ujinga, kwamba mtu hajaelimika au hajaelewa kwamba kula bila kunawa mikono ni hatari kwa afya, kwa sababu tunashika vitu vingi na vitu vingi tunavyoshika kuna maambukizi ambayo tunaweza kuyapata. Tunashika udongo, tunashika sehemu mbalimbali, tunapanda magari, tunashika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, mikono yetu inashika vitu vingi sana. Ni kwa vile tu tunaiangalia tunaona misafi kwa macho, lakini ikiwekwa kwenye darubini kupimwa, basi tunakutwa kwamba tunaweza kuwa tunashika wadudu wengi sana. Kwa hiyo mtu kama hajaelimika kwamba kula bila kunawa mikono kuna uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kipindupindu, anaweza akaona ni swala la kawaida kula bila kunawa mikono. Ninavyoongea hivi, mtu mwingine anaweza kushangaa, hivi inawezekanaje mtu akala bila kunawa mikono? Mara nyingi tunanawa mikono tunapotaka kula, aidha ugali, wali, vyakula ambavyo tumezoea kwamba hapa lazima tunawe mikono. Lakini ni rahisi sana kupita kwenye mti nikachuma pera nikala mikono yangu nikiwa sijanawa. Au nimeona tu matunda yanapendeza kwa macho nikanunua au nikachuma kwenye mti nikala. Tayari hiyo inakuwa ni ukiukwaji au uvunjaji wa kanuni za afya. Na katika kufanya hivyo, kwa vile sijanawa mikono na yale matunda sijayaosha, uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya matatizo ya tumbo au kupata hata kipindupindu unakuwa ni mkubwa. Lakini pia mtu kama hajaelimika kwamba maji ya kunywa lazima yachemshwe ili kuua vijidudu vinavyoweza kutuletea magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine ya matumbo kama typhoid. Kwa hiyo mtu kama hajaelimika katika hayo, anasema maji ni maji, mimi nakunywa tu maji, mimi sichagui. Lakini tunapoelimishana na kukumbushana kama hivi, tunasema kama wataalamu wa afya, maji ya kunywa ni lazima yawe maji safi na maji salama. Maji safi na maji salama ni yale maji ambayo yamechemshwa, yamechujwa vizuri na kuwekwa katika chombo kizuri. Na kama wataalamu wa afya tunasema tunatakiwa kunawa mikono kabla ya kula chochote. Tujenge tabia ya kunawa mikono. Hata ugonjwa wa korona ulipokuwa umeibuka, tulifundishwa na wataalamu wetu kwamba jamani, tunawe mikono kila wakati. Kwa vile wakati huo kulikuwa na mlipuko, tulizingatia kila mji kulikuwa na ndoo ya maji ya kunawa mikono kila ofisi, lakini sasa hivi tumeanza kusahau. Jamani, tusifanye hivi vitu kwa mlipuko au matatizo yanapotokea. Iwe ni tabia endelevu maishani kwamba tunapaswa kunawa mikono wakati wote, tena maji tiririka kwa kutumia sabuni. Sababu namba 2 inayopelekea ukiukwaji wa kanuni za afya ni uzembe. Kuna uzembe, yaani jambo ambalo lingeweza kufanyika lakini tunakuwa nini? Tunakuwa wazembe. Kwa mfano, kukosa kiasi. Kukosa kiasi, kuna mambo mengi sana tutajifunza hiyo kanuni ya kiasi, lakini kukosa kiasi, tunatakiwa kuwa na kiasi katika mambo yote mazuri. Kwa hiyo kukosa kiasi, kwa mfano, mtu unaamua tu kuwa sio mwaminifu, kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wako wa ndoa, au kama ni kijana kuwahi mahusiano kabla ya kuwa na ndoa takatifu, basi kwa kukosa kiasi huku unaweza kupata maambukizi ya VVU na ukimwi. Huwa tunaita ni uzembe.
Kwa sababu Mungu ametuelekeza katika neno lake kwamba usizini. Kwa hiyo tunapoamua kwenda kinyume na maelekezo ambayo Mungu ametupatia, huo tunaita ni uzembe. Na kwa bahati mbaya unapoenda huko ukapata ugonjwa wa ukimwi, tunaita huo ni uzembe, au magonjwa ya zinaa mengine kama gonoria, kaswende, pangusa na kadhalika tunayoyafahamu. Lakini pia uzembe mwingine, mtu anaweza kuchagua maisha ya kunywa vitu ambavyo havifai kama pombe, na ameshalewa anaendesha chombo cha moto kama gari, pikipiki na kadhalika, au mashine yoyote, na hivyo kuweza kusababisha ajali ya yeye mwenyewe kuumia au kusababisha ajali ambayo itapelekea kupoteza uhai wa watu wengine. Kwa hiyo sababu ya pili tunaita ni uzembe. Sababu ya tatu tunasema ni udhaifu au magonjwa ya kuzaliwa nayo. Kuna udhaifu, mtu anaweza kuwa ni mdhaifu kiafya, tayari ameshapata shida ya magonjwa, sasa hawezi kumudu kujitegemea au kumudu gharama ambazo zinahitajika au kufanya kazi ambazo zingemfanya kuzingatia kanuni za afya. Kwa hiyo mtu mwingine kwa mfano amezaliwa ni mlemavu, hapo hiyo inakuwa ni juu ya uwezo wake. Kwa hiyo ili aweze kumudu kutunza hizi kanuni za afya na kuto kuzivunja, anategemea kusaidiwa na watu wengine. Kwa hiyo hilo linakuwa ni tatizo ambalo liko juu ya uwezo wake. Lakini tatizo lingine ambalo linafanya uvunjaji wa kanuni za afya ni niite ugumu wa maisha au umaskini au kipato kidogo, uwezo duni, kutokuwa na kipato. Gharama nyingi zinahitajika ili tuweze kuwa na afya iliyo bora. Kwa mfano, ili tuweze kuishi sehemu nzuri, nyumba nzuri yenye madirisha ya kutosha ambayo yanaweza kutupatia hewa na mwanga wa kutosha, uwezo wa kujenga nyumba nzuri unahitaji fedha. Na hivyo kama kipato ni kidogo hutamudu gharama hizo, lakini nahitajika ulale kwenye neti ili kuepuka maambukizi ya mbu na wadudu wengine. Lakini unakuta mtu akiwa na kipato kidogo au hali duni anaweza asimudu hata kununua hiyo neti. Tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania, inajali sana wajawazito na watoto. Kuna mgao wa vyandarua, watu wanagawiwa na maisha yanaendelea vizuri, na tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, Mungu aibariki kwa kuwajali wananchi wake. Lakini kadiri ipasavyo tunatakiwa kuwa na afya njema, afya ambayo inazingatia kanuni bora za afya. Anasema ni matokeo gani ambayo tunaweza kuyapata kwa kutokujali kanuni za afya? Endapo mtu atakiuka kanuni hizi za afya kwa uzembe, yafuatayo ataambatana nayo. Moja ni ulemavu wa muda mfupi au urefu. Hayo ndiyo matokeo au madhara ambayo tunaweza kuyapata tunapokiuka kanuni za afya: ulemavu wa muda mfupi au ulemavu wa muda mrefu. Lakini matokeo mengine ni udhaifu kimwili na kiroho. Udhaifu kimwili na kiroho. Sababu nyingine au matatizo mengine au matokeo mengine tunayoweza kuyapata ni maambukizi ya magonjwa. Kwa kukiuka kanuni za afya tunaweza kupata magonjwa. Lakini tunaweza kupata vifo kimwili na kiroho. Kadiri tunavyopuuza kanuni za afya, basi kuna uwezekano mkubwa, kama nilivyotangulia kusema, kwa uendeshaji wa vyombo au mashine za moto huku mtu akiwa amelewa, basi uwezekano wa kupata ajali na hata watu wakapoteza maisha unakuwa ni mkubwa. Lakini shida katika jamii, umaskini, mahangaiko na huzuni. Tunapokiuka kanuni za afya, tunaleteleza umaskini katika familia.
Kwa mfano, wewe ni baba umechagua kulewa au mama. Kwa hiyo pato lako lote sehemu kubwa linaishia katika kujistarehesha wewe mwenyewe, kitu ambacho hutamudu kuhudumia familia, kujali kwamba ungenunua matunda, ungejali kununua chakula au kusimamia lishe bora ya kifamilia, watu wako wakawa na afya iliyo bora. Kwa hiyo hilo linaleteleza katika jamii shida, katika jamii umaskini na nini na mahangaiko, lakini pia uduni katika familia. Tunapochagua kukiuka kanuni za afya, ni dhahiri kwamba familia inakuwa duni, hamna maendeleo, pesa zote zinaishia kwenye ulevi, kwenye anasa, kuhonga, ili ukubalike. Basi hili linatugusa wote, wanaume na wanawake hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tumekiuka hayo, yanakuja na yanaleta uduni katika familia na kijamii, hata kitaifa pia. Tunapokuwa tumeamua kukiuka kanuni za afya, tunaishi maisha ya usanii, kwa sababu hata kodi ungeambiwa kulipa huwezi kulipa. Kwa hiyo taifa linapata shida, familia inapata shida, jamii inapata shida. Lakini pia tunaweza kutumia dawa gani ya kujiepusha na matatizo haya? Tunaweza kutumia dawa gani ili tuweze kujiepusha na matatizo haya? Dawa ambayo tunaweza kutumia ni kuzingatia kanuni za afya kama ambavyo tulijifunza jana, na leo ninaenda kuzikumbushia tena kwa mara nyingine kwa wale ambao hamkuwepo na hata mliokuwepo kama mmesahau, nazikumbushia tena kwa mara nyingine. Dawa pekee ambayo inaweza kutusaidia ni kuzifahamu hizi kanuni za afya bora na kuzizingatia. Kanuni hizi nilisema zipo kanuni 12. Kanuni ya kwanza ni ulaji na unywaji ulio bora. Ulaji na unywaji ulio bora. Kanuni namba 2 ni matumizi bora ya maji ndani na nje ya mwili. Matumizi bora ya maji ndani na nje ya mwili. Mtu anaweza kujiuliza matumizi. Sote tunaelewa kwamba maji ni ya muhimu sana katika miili yetu. Na miili yetu, 70% ya uzito wa miili yetu umebebwa na maji. Kwa hiyo tunatakiwa kunywa maji ya kutosha, lita 2.5 hadi lita 3 kwa watu wazima kwa siku. Lakini kwa nje ya miili yetu maji ni ya muhimu sana kwa sababu yanatusaidia kuoga, natusaidia kufua nguo zetu, kusafisha vyombo, kudeki na kusafisha nyumba zetu zikawa katika hali ya usafi. Lakini kanuni namba 3 tulisema ni mazoezi ya viungo vya mwili. Hii ni kanuni ya muhimu sana. Tunapofanya mazoezi ya viungo vya mwili, miili yetu inakuwa imara, ulegevu unatoka, na hivyo tunaweza kumudu kuwa na afya njema na kuweza kufanya kazi na majukumu yetu pasipo ulegevu wowote. Licha ya ulegevu, mwili unakaa vizuri na kila kiungo kinafanya kazi vizuri, damu inasafiri vizuri mwilini, maji yanasafiri vizuri, misuli, mishipa na kila kitu kinafanya kazi yake vizuri. Lakini kanuni nyingine ni kanuni ya kutumia hewa safi. Kanuni ya kutumia hewa safi tumejifunza ni ya muhimu sana kwamba lazima tupate hewa safi. Tunapovuta hewa safi inapita vizuri kwenda kwenye mapafu hadi kwenye ubongo, oksijeni inafanya kazi vizuri na hivyo tunakuwa na afya iliyo njema. Kanuni nyingine ni utumiaji wa mwanga wa jua. Kama ambavyo tunaelewa, mwanga wa jua ni wa muhimu sana katika afya zetu na hata katika nyumba zetu. Tunapofungua madirisha, mwanga unapenya hadi ndani, wadudu wanakimbia, vijidudu vingine vinakufa. Kwa hiyo tunakuwa na afya iliyo bora, lakini mwanga unatusaidia kupata vitamini D ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya zetu. Lakini kuna kanuni nyingine inasema mapumziko. Kanuni ya mapumziko.
Lazima tupumzike. Tufanye kazi lakini tupate muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Sio kufanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni umesimama tu, hapana. Mwili ni mashine ambayo inatakiwa tufanye kazi lakini tupate muda wa kupumzika. Hapo mbele tutajifunza kwamba hata Mungu alifanya kazi lakini akapumzika. Kwa hiyo hii mili inahitaji kupewa pumziko. Tufanye kazi lakini tupate muda wa kupumzika. Kanuni nyingine ni kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi ni kutumia vitu vile ambavyo vinakubalika kuliwa au kunywewa kwa kiasi. Tusile hadi tukavimbewa, ni dhambi. Tutashindwa kuwaza vizuri, tutaota mauzauza na hivyo haitapendeza, na hata mashine zetu za mwili zitashindwa kusaga chakula vizuri, tutajifunza huko mbele. Lakini kuna kanuni ya kuwa na ufahamu na imani kwa Mungu wa kweli aliye hai na mtoa kanuni. Kwa hiyo hii nayo ni kanuni ya ufahamu na imani kwa Mungu. Jamani, tunatakiwa kuwa na imani kwa Mungu wetu kwamba yupo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini ndiye mtoa uhai, ndicho chanzo cha uhai. Kwa hiyo kuwa na imani kwa Mungu, kupata muda wa kusali, muda wa kusoma maandiko matakatifu. Lakini ipo kanuni nyingine inasema kanuni ya uchaguzi. Uchaguzi. Na tunashauriwa kuchagua mambo mema na mambo mazuri. Uhuru wa kusema kwamba mimi naweza kufanya lolote, kwa kweli tunatakiwa tu kuwa na kanuni ya kuchagua, na tunashauriwa kuchagua mambo mazuri. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya matumaini. Kuwa na matumaini. Kuwa na matumaini ni kanuni ambayo ni nzuri sana. Hii inatusaidia kuepukana na misongo na kukata tamaa ambako tukikuendekeza kunatuletea magonjwa ya sonona na hata kutupelekea kupata magonjwa ya afya ya akili ambayo tutajifunza mbele. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na matumaini na imani kwa Mungu. Hata kama umefiwa, amini kwamba Mungu yupo. Maadamu alishasema kufa tutakufa hakika, basi Mungu yupo anayetufariji, maana yeye ndiye anayetuambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo tuwe na matumaini, tusikate tamaa tunapopata na matatizo, tuamini kwamba Mungu yupo, hilo jambo litaisha na maisha yataendelea. Lakini jambo lingine ni uadilifu, kuishi maisha ya uadilifu. Maisha ya uadilifu, kuwa na tabia njema, kuwa na heshima, kuheshimu kama ni watoto, kuheshimu watu wazima kama ni vijana, lakini hata kama ni watu wazima basi kuheshimu na kutenda yale mambo ambayo yanapendeza, mambo ambayo yanachangia kuleta furaha kwa watu wengine, kuwa waadilifu, kuepuka tabia mbaya zisizopendeza kama za kupendelea rushwa, kupendelea mambo maovu ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo kwa leo tumejifunza sababu za ukiukwaji wa kanuni za afya, tumejifunza, tumezitaja. Kwa hiyo ni waombe tuweze kuzingatia, na kesho tutaendelea na somo jingine zuri sana, usipange kukosa. Mungu awabariki.